Sallallahu alaihi wasallam. Ni wema mara ngapi babako na mamako wamekufanyia? Hivi ushawahi kutoa sadaka kwa ajili ya wazazi wako? Wewe jifanye huna mpango. Ushawahi kutoa sadaka kwa ajili ya wazazi wako? Fikiria hayo, nitasema siku nyingine mashehe au wakinialika tena. Mimi ni kuombe utoe walau dakika 5 baada ya yale nishasema, na waliosahau nikazie tu dakika 1 ili mwenye maswali aniulize. Kama hamna, basi tukafanye mengine. Kuna watu wanaamini Tanzania Waislamu ni wachache. Si kweli, siasa za kibongo. Tanzania Waislamu ni wengi sana, tuko wengi sana. Nini impact ya wingi wetu? Nini mavuno ya wingi wa Waislamu Tanzania? Mimi Hizbu Tahariri, wewe Salafi, wewe Ansari Sunna, wewe Msufi, wewe sijui unajiita nani, utajua mwenyewe, na wewe sijui nani, au wote tuko Tanzania ni watu wa shahada mbili, lakini kwa upana wake tunasema tupo wengi sana. Faida ya sisi kuwa wengi ni nini? Tunavuna nini? Na kitu gani kinachosababisha mavuno ya maendeleo ya Waislamu yasiwe makubwa? Inawezekana Muislamu akaendelea, lakini je, Uislamu unapiga hatua? Mimi kama mimi nilikuwa sina kibanda, inawezekana mwaka huu nikapata kibanda. Wewe ulikuwa huna usafiri, inawezekana mwaka huu ukapata usafiri. Uislamu sasa, Waislamu wapate kusema tuna kitu fulani, wana nini? Imezidi watajitamba kwa madrasa na misikiti. Tuna madrasa nyingi, tuna madrasa, misikiti. Hayo sio maendeleo. Msikiti sio maendeleo. Msikiti ni wajibu wenu, lazima uwepo, kwa sababu mmetakiwa kuabudu, na nyumba mama ya ibada ni msikiti. Tunataka maendeleo. Haji Sufiani, maendeleo yako wapi? Nini maendeleo yetu Waislamu? Na nani anatukwamisha kwenye maendeleo? Ni sisi wenyewe. Adui wa kwanza wa mwanadamu ni nani? Adui wa kwanza ni nani? Mwana kashakosea, akasema shetani. Si kweli? Adui wa kwanza wa mwanadamu ni yeye mwenyewe, nafsi yake ndio adui namba moja. A'daa a'daika nafsuka allati baina jambaika, adui mkubwa katika maadui zako wote ni nafsi yako mwenyewe. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu. Huyo ndio adui namba moja. Shetani ni namba mbili. Alam ahadi ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun. Adui wa pili, shetani ni adui wa pili. Yaani kila mmoja anatakiwa ajue adui wa kwanza ni nafsi yangu. Jiulize kwenye maisha yako, nafsi yako inakusukuma kwenye yapi? Na ndiyo maana ulipotaja alladhi yuwaswisu fi suduri nasi ulimalizaje? Minal jinnati wal. Hapa wanasi tunazungumzia nini? Nafsi. Inawezekana shetani hayupo,